Huku kule, na nikichukua hiyo kiti, wewe ama enda Uganda. Mr. Speaker, saa hii kuna kitu nimegundua. Kuna mtu ametoka kuongea hapa, memba ametoka kuongea hapa. Kuna kitu nimegundua kwa hiyo memba. Tunataka sisi kama wananchi, sisi kama Wakenya, njia yenye inatoka Uganda ikikuja Kenya iwekwe block. Njia yenye inatoka Tanzania ikikuja Kenya iwekwe block. Kwa sababu nimegundua Mkongo anatoka Kongo anajua Kijaluo, so unaweza dhani huyo ni Mkenya, Mr. Speaker. Unaona? Huyo jamaa anasema eti William Samoei Ruto yani amejaribu, na nimemwangalia hata sura sio Mkenya. So Mr. Speaker, Sorienti Bill, Mr. Speaker, hatutakubali watu wa nje, watu wa nchi zingine wanakuja wanasema shida za nchi yetu. Ongea mambo ya Mkongo ama uza kahawa. Tumewapatia chance ya kufanya hadi biashara, bado munakuja munaongelea vitu zenye zinatuhusu sisi. Musituongelee vitu yenye inatuhusu. Umesikia Wakongo? So nikienda kwa mada direct, Mr. Speaker, nimekasirika sana. Haufai kusema William Samoei Ruto has tried. Try what? William Ruto has tried what? Na kuna watu wanafikirianga watu hawajasoma kwa hii floor. Eti mtu anasema eti the reason ati NHIF ilikuwa just funding of health. Kwani health inafaa kukuwa na funding? Unajua hizi ujinga muachane nayo bwana. People are educated here. Huyo ni Mkongo. Huyo ni Mkongo. Wewe rudi Kongo, rudi Kongo. Haya. Mr. Speaker, Mr. Speaker, as Oria Tibim tunasema tunaona eti Raila Amolo Odinga eti yako hapo juu. Lakini Raila wewe pia unasumbua sana. Lakini Raila Amolo Odinga hata kama uko hapo juu, unajua sisi Raila Amolo Odinga tunakuanga tu up na yeye wakati tushasikia the result. Obvious sisi tunajua result. Mimi kama Oria najua result yenye naenda kutoka kwa Raila Amolo Odinga. Sina stress. Sina stress. Hata nikiona news, unajua Citizen ndio inatangulianga na line nini nyekundu. Eti breaking news. Raila Amolo Odinga has fall. Mimi siwezi stuka. Mimi siwezi stuka. Nilikataza Raila Amolo Odinga. Achana na mambo ya AU. Mimi kama mjukuu wako nimemwambia aache mambo ya AU, akule tu Kenya. Juu miaka yake imetosha, ye sasa time yake imefika ya kukula tu. Raila Amolo Odinga, yeye time yako ni ya kukula tu. Wachana na mambo ya AU. Wachana na mambo ya president. Time yako ni ya kukula, eti sasa yako juu. Juu wapi? Unajua 2022 nilikuwa naona tu hey, Raila Amolo Odinga 2.7 million, Ruto 1 point. Nimefurahi ile mbaya. Kumbe sikukuwa najua result ya Raila Amolo Odinga. So nasema hivi. Nasema hivi. Nasema hivi kwa hiyo 1 minute. Nimesikia Natembeya eti anasema Waluhya wamekaa nje kwa siku mrefu. Kwa hivyo 2027 wanasimama kama president ya hii nchi. So kuna kitu nimesoma kwa Natembeya. Inamaanisha Natembeya anasema eti Waluhya wamekuwa nje kwa muda mrefu. 2027 anataka kupresent Waluhya. Nataka kuambia Natembeya hivi. Unasikia hata jina yake Natembeya. Yeye na kazi yake ni kutembea, kuongea tu vitu hakuna. President kupata hii nchi ni ngumu. Hauwezi kuwa president kama sisi tujakuwa president. Pia sisi tunataka jamii yetu. Watu wa Nyanza lazima wakuwe president. Ya kwanza ndio Natembeya kuwe. So Natembeya, we relax kwanza. Tutawapanga wakati tukishakula hiyo kitu tutawapanga nyuma. Hamuwezi kuwa president mbele yetu. 2022 Waluhya wawili walisimama wakaanguka. Waluhya wawili walifanya nini? Walisimama wakaanguka. So sisi Wajaluo, Mjaluo kuna Mjaluo ashawahi simama. So 2027 ndio Jaluo original atasimama. Unasikia? Unasikia? 2027 ndio Jaluo original anasimama.
So Natembeya, nataka kuambia Natembeya, mumesimama ya kutosha, mukae chini, murelax, muone venye uongozi inachukuliwanga. Jaluo original sio mtu wa kuanguka anguka, na ndio 2027 tunataka kuwafundisha venye hii kitu inafaa kuchukuliwa. Asante sana Mr. Speaker.